Kule milimani.
Sawa.
Kule milimani kuna vitu ulianzisha.
Yeah, ndio.
Wewe ulikuwa manager Dogo Richie, ulikuja na idea ya Zama Zao na kuta vitu kama hizo.
Yes.
Na naona kama sijakosea, Zama Zao ni kitu ambacho ni kama seasonal kinaenda, yani kina phase, yani inaenda ikija, inaenda ikija. So now that tumetoka kule, itaendelea vipi? Utarekebisha huko ama?
Kuna kitu kimoja unafaa kuelewa.
Niambie kabisa.
Kuna kitu kimoja unafaa kuelewa. Mimi sijakosana na mtu nikiondoka kule.
Sijasema umekosana na mtu. Nimesema venye uko huko.
Exactly. Kule sijakosana na mtu wala, unajua kwenye contract zile unapokuwa umeandika, kwa mfano kama mimi sasa hivi si niko Mo Radio hapa. Mo Radio chenye na by the way unipe nafasi pia nizungumzie Mo Radio. Usinihoje, unipe nafasi. Sasa hivi niko Mo Radio hapa. Mo Radio nimepewa mkataba. So ina maana kwamba creativity yangu yenye naifanya kwa Mo Radio ni mali halali ya, sijui kama naeleweka, kama Mkamburi, kama nitakuwa nakosea. Yes. Yani kila kitu ambacho natarajiwa kukifanya Mo Radio nakifanya kwa minajili ya kuikuza na kuifikisha malengo yake Mo Radio. Umeona, nikitoka hapa nikapata mkataba mahali kwingine, then inamaanisha wazi kwamba kwenye chenye nimekifanya hapa ilikuwa mali ya nani?
Ya huko malitoka.
Ya hapa.
Ah, yani mimi na mali Sawa, nishakuelewa.
Huko. Mali ya huko, unless sasa kama kuna kitu ambacho tulikuwa tujaelewana na wao, tunaweza sasa tukaingia kwenye maelewano kwamba mimi nataka hivi na hivi kwa sababu hivi na hivi na ikaeleweka. Unani understand vizuri? Lakini so far so good, mimi unanijua Tizo, mimi ni mtu ambaye napenda music from way back huko, nimekuwa msanii, producer, nimemanage, nimetembea kwingi, najua mambo mengi. Nimekuwa kwenye creative department pia, najua kutengeneza vitu ambavyo vitafanya watu wapate burudani. So Zama Zao kwa sasa hivi nilitengeneza kweli idea kule na tukawa tumeelewana kuifanya. Lakini kulikuwa na Umeelewa? Hatujaelewana fully. Nataka nijue kuna vitu ambavyo tutaviweka sawa. Ikiwa tutaelewana itabaki kuwa mali yao. Ikiwa tutaelewana basi bila shaka unaweza kuwa na second edition, lakini ikawa sio ya upande ule, but tutakaa tuzungumze na tuelewane, you understand me? Kwa sababu it is purely my idea, umeelewa? Idea ambayo shughuli ni yangu, kuanzia shughuli, jina nilotengeneza nilitengeneza mwenyewe, idea zote zile umeona zimefanyika pale, hata zingine kwanza zilizuiliwa kufanyika kwa sababu ya ich za hapa na pale, umeelewa? Ni kawaida kwenye kampuni yoyote. Unaweza kuwa unataka kufanya kitu Tizo kaja na idea, lakini kuna mtu akasema hii idea hapana. Pia naye kiupande wake anaiona akienda kwa angle ile itafanikiwa, kumbe wewe unaona kwenye angle yako hii tukienda hivi tunaharibu, lakini ukauwezi kusema kwa sababu chenye unataka wewe ni kuhakikisha kwamba event inakuwa successful, umeelewa? So it was purely my idea and I'm very proud, na vipo vitu vingi ambavyo tutafanya Mo Radio. Kuna kitu ambacho pia tutakuja kukiweka wazi kuhusiana na mimi na M7, M17. Manake of course ukituangalia kwa umbali kidogo unaona kama tuna resemble each other.
Mnakaa hivyo manake, alafu pia
Sasa kuna vitu tutakuja kuviweka.
Wameshiba wote.
Sasa kuna vitu baadaye pia tutaviongelea, lakini kiukweli ni kwamba nilikubali challenge kuja Mo Radio kwa sababu Mo Radio pia nako walitaka kupata kile ambacho mimi nilikuwa nina uwezo nacho kukifanya, ambacho nilikuwa nakifanya labda upande ule wanakihitaji upande huu. So na nikakubali challenge kwamba nimekubali challenge na niko tayari kuhakikisha kwamba ninafanya kazi kufikisha yale malengo ambayo wao wameniita nayo. So bila shaka burudani ile ambayo ulikuwa unalijua, wasanii kwa support kama kawaida pale pale tulipoachia tunaendelea, lakini this time tunaendelea kwa ubora zaidi.
Sio bwana.
Yeah.
Na what about Dogo Richie sasa?
Dogo Richie is very obvious. Yeah, Dogo Richie tumefanya collab nyingi, sitazisema kwa sababu ni siri ya kampuni since way back. Siwezi kuzitaja kwa sababu pia nitakuwa nimemwangusha mwanangu. Najua wakati nikiwa kule tulikuwa tunaelewana.
Sana.
So kuna project nyingi amezifanya za Kenya na zingine internationally, umenielewa, ambazo tulikuwa tunazisimamia wote wawili, ikiwa mimi ndio nilikuwa manager wake. Umeona, lakini kama nilivyosema kwenye ile simu ulionipigia wakati ule, maana ilileta vurumai sana. Narudia tena kusema Dogo Richie ni kakangu, mwanangu ambaye tulijuana hata before Radio Kaya. Nafikiri mimi ndo nimefanya mishe mishe zote mpaka Dogo Richie akaingia Radio Kaya. I may not, na si kwamba I may not, I am not, mimi sio manager wake. Lakini kama nilivyokuambia kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa zinanihitaji mimi nimsaidie kama kakangu. Nilikuwa namsaidia kama kakangu, expecting nothing To be paid. Umenielewa? Sikutarajia chochote ambacho nitalipwa. So nilikuwa namsaidia kama mwanangu, lakini bila shaka muda unavyokwenda na imani hata wao wenyewe watakuwa wanatafuta labda kuintroduce new manager, lakini namwombea Mungu kwa sababu zile project tulizifanya zilinitesa sana mimi mwenyewe personally. Kama nafikiri in this life kiwa nazo, kama umekuwa mjanja umesikia chorus umejua alioimba sio Masauti wala sio Dogo Rich. Lakini kitu nakupatia exclusive kabisa, maana najua kwa ujui, lakini ukisikia ile nyimbo In This Life, ukisikia chorus yake utapata pale kuna sauti zangu zingine nimeweka. Kuna nyimbo nyingi tu kibao ambazo tumeweka, masauti ni mengi. Kuna
Exclusive hiyo.
No, kasikilize. Si mimi nakwambia, in this life I am there.
Najua ni msanii Dallas ya.
Hiyo chorus ukisikiliza vizuri, kaisikie tu leo, yani nataka ukaisikie leo.
Sauti wenzako. Nimefanya sikize sana.
Kaisikilize leo In This Life utapata kuna. So ni project nyingi ambazo tumezifanya successful kabisa, lakini zilikuwa ni za kuhakikisha kwamba Dogo Rich anatoboa. Umeona sasa hivi ameacha collab kubwa sana Mr. Seed Lala.
Kubwa sana.
Ya kuna collab nyingine kibao tu, hata mimi nawaahidi kwamba ataachilia collab nyingi sana. So yule manager ambaye amempata after mimi ni awe ni manager ambaye anajitambua sana na anajua malengo ya Dogo Rich na atamfikisha pale anapotaka. Itakuwa lakini sasa hivi mimi sishughulikagi sana na kazi za Dogo Rich.
Eh bwana.
Yeah.
Sawa, Mkamburi, tukimalizia malizia hapa. Now that uko new home, unawapangia ama umewapangia nini mashabiki wako?
Oh, kabla hata niseme nimewapangia nini mashabiki wangu, kwanza niseme shabiki atupigie kura kwenye Kuza ICT Awards za mwaka huu, sawa? Na okay, sawa, ngoja Makasi songa kidogo. Makasi songa, eh. The Queen herself yuko hapa katikati, sawa? So yeah, nikiwa team ya Mo Radio, kabla hata niambie shabiki atarajie nini kutoka kwetu, kwanza niwaambie watupigie kura kwenye Kuza Broadcasting Awards ambazo sasa hivi zinajulikana kama Kuza ICT Awards. Ni haraka, ni rahisi na ni bure kabisa Tizo. By the way, hauchajiwi hata shilingi moja. Kama uko na line za Safaricom tumia zote, sawa? Fanya hivi, nenda kwenye simu yako. Napiga leo leo, enda kwenye simu.
Akiendelea kuongea nipe nifungulie tu.
Tutapiga hapa hapa, tutapiga hapa hapa. Lete simu zote, lete simu zote.
Yes, tumemnasa, si ndio?
Piga sasa.
So kuwa unanioji tu, unanipigia na kura wewe Tizo.
Kabisa.
Leo itabidi apige.
Anapiga, wewe endelea kuongea.
Ngoja mimi naendelea, nitakuonyesha message ya mwisho.
Okay. Aya, sawa. So ukichukua simu yako, nimesema ni haraka, ni rahisi, kama 2 minutes utakuwa umemaliza. Kwanza kama uko na uharaka ni dakika moja tu. Alafu pia haichukui hata shilingi moja, ni bure kabisa. Nenda kwenye simu yako, enda pale kwenye messaging, tuma message kwa 15601, andika neno Kuza, sawa? Andika neno Kuza, tuma kwa 15601, alafu kisha utaulizwa pale press 1 to continue voting, jibu na 1. Baada hapo utaulizwa Content Creator of the Year, jaza Mo Radio, so unaelewa? Kisha utaulizwa Radio Station of the Year, si lazima nikuelezee sana. Mo Radio unajaza pale kwa sababu sisi, nimekuambia sisi ni wa kizazi. Ile studio mpya ile hakuna ambaye atakomboa.
Hawakomboi.
Kisha uje na uipige picha, so uje kuiona tu, uonyeshe watu kile ambacho nakisema waamini. Alafu kisha kutokea hapo kila mahali unaweza jaza Mo Radio tu mpaka swali la 7 ambapo itakwambia thanks for voting, sawa? Kisha about shabiki niwaambie watarajie mengi makubwa zaidi ambayo hawajai kuona kwenye ulimwengu wa entertainment, kwenye on air, kwenye ground. Yani mambo ni mengi na ni mazuri na vibe ni mpya. Alafu yani vibe ni mpya, alafu vibe imekuwa tamu zaidi. Hashtag Robbie na Mkash ndo hashtag kubwa zaidi, na watarajie mengi mazuri. Yani tupo tu kwa ajili ya huyo msikilizaji. Akielewa hivyo tu basi tosha.